Tumefungua group la WhatsApp na timu ya Arsenal na Man United. Ni maneno ya Ahmed Ally, ambapo mashine ya kuongea Ahmed Ally anasema kwa sasa wameanzisha group la WhatsApp na timu za Manchester United, Arsenal, Atletico Madrid na kadhalika, wanajadiliana masuala mbalimbali. Fahamu kuwa klabu ya Simba Sport Club imeingia mkataba mnono wa udhamini na kampuni ya kimataifa ya michezo ya kubashiri Betway ambao utadumu kwa muda wa miaka 3 na wenye thamani ya shilingi bilioni 20 za Kitanzania. Makubaliano hayo mapya yameiweka Simba katika nafasi za juu kwa upande wa udhamini wa kifedha kwenye soka la Tanzania na kuwa miongoni mwa mikataba mikubwa zaidi kusainiwa kwenye vilabu kwa kipindi kifupi, ambapo kwa mjibu wa Ahmed Ally anadai kwamba grupu ambalo ameweza kulianzisha hilo ni kwa ajili ya kujadiliana mambo tofauti tofauti ya kimichezo kama wanaodhaminiwa na Betway, ambapo kampuni hilo la kubashiri la kimataifa Betway linadhamini vilabu hivyo, ambapo vilabu hivyo ni Arsenal, Manchester United, Atletico Madrid pamoja na Simba. Hivyo kwa mjibu Ahmed Ally anadai kwamba muda wote mkiona haonekani au mnamwona ipo Arsenal au Manchester United au Atletico Madrid, basi watu wajue kwamba ameenda kujifunza mambo tofauti tofauti au wanabadilishana mambo tofauti tofauti wanaojadiliana kuhusu masuala ya mpira. Kwa hiyo mtu yote asishangae kumwona Ahmed Ally akiwa kwenye nchi hizo au kwenye timu hizo akiwa anajifunza namna gani afisa habari wa klabu inayodhaminiwa na Betway anatakiwa awe wa kimataifa kama ambavyo ipo kwa yeye. Simba imeweza kuingia mkataba huo baada ya kumalizika kwa mkataba wake ambao walikuwa wameingia na MBet, ambao mkataba wa MBet ulikuwa una takriban nao bilioni kadhaa ambazo waliweza kuingia na Simba. Baada ya mkataba huo kuisha, ndipo Simba wakaweza kutafuta mdhamini mpya chini ya mfadhili wao mpya Jeruti, ambaye ameweza kumtafuta mdhamini huyo, ikiwa ilikuwa ni kiu ya muda mrefu wa mashabiki wa klabu ya Simba kupata mdhamini mpya kutoka nje ya bara la Afrika, na sasa kapatikana Betway.